Pesa sio kila kitu.
Kila kitu.
Pesa sio chanzo cha utatuzi wa matatizo yote. Si kila tatizo linahitaji pesa kulitatua. Nakubali pesa ni msingi wa maisha, hiyo hata sibishi. Pesa ni msingi wa maisha, lakini pesa sio kila kitu, wala pesa sio chanzo au sio ndo njia ya utatuzi wa matatizo yako yote. Hapana, kwa sababu kuna vitu vingine havinunuliwi kwa pesa.
Kama
Kwa mfano, thamani ya mtu hainunuliwi kwa pesa. Heshima ya mtu hainunuliwi kwa pesa. Sio, unanielewa vizuri? Ili ni kuheshimu sio mpaka uwe na pesa. Ni vile ambavyo wewe unaniheshimu mimi kiasi gani. Kwa sababu heshima huenda penye heshima. Tunaona wapo wenye pesa, kuna watu hawawaheshimu kwa sababu wao wenyewe wametanguliza dharau mbele. Kwa hiyo hata uwe na pesa vipi, kama una dharau, manake watakao kuheshimu wale tunawaita machawa. Sasa yapo matatizo hayatatuliwi kwa pesa, matatizo mengine yanahitaji yani busara tu namna ya kuyatatua, kwa sababu zipo suluhu nyingine hazihitaji vita ya silaha. Zipo suluhu nyingine zinahitaji watu kukaa kwenye meza ya maongezi mkayatatua. Kwa hiyo pesa sio kila kitu. Wewe unaweza ukawa unasema sawa, pesa unaweza ukanunua vitu vingi tu, lakini vipo vitu ambavyo huwezi kuvinunua. Wapo, unaweza ukawa na mtu ndani, ukawa na mke au mume ndani, ukawa unaishi naye kutokana na pesa yako, ukiamini kuwa anakupenda, kumbe mwenzio maisha hapo anaendelea tu, mapenzi au mahaba kwako hayapo kabisa, ila yeye yupo hapo kwa ajili ya hiyo pesa yako tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata mapenzi unaweza usiyanunue kwa pesa. Matatizo mengi tunaona watu wanayatatua suluhu tu, kwa sababu sio kila tatizo linahitaji hela. Sio kila tatizo linahitaji hela. Matatizo mengine hayahitaji hela, ni busara tu unayatatua. Na mengine waga yanaishaga tu yenyewe automatically. Kwa hiyo kwangu mimi pesa sio chanzo cha utatuzi wa kila jambo au mambo yako yote. Tena wengine pesa ndio imekuwa chanzo sasa cha shida zao ambazo wameshindwa kuzitatua.
Maneno ya kuzitatua.